Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sasa hizi tunashukuru Mungu, tuna WOCA iko mbele yetu, kongamano kubwa la wamama ambalo liko mbele yetu chini ya sauti ya Simba Bishop Rose Mgeta, tunaona tunatiririka mule mule.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.
Wakina mama wa WOCA mpo? Mpo tayari? Na mimi kama mchungaji msaidizi, japokuwa sipo kwenye milindimo ya pwani ile ya mwanzo mliokuwa mnalindima nayo, lakini mimi nitasimama na nyinyi kuhakikisha
Ndiyo. Yes.
kongamano lenu linafana kwa 100%.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hatuwezi kuona maono ya mbeba maono na aliyemwachia maono yanapotea.
Yes.
Nilikuwa naongea na wachungaji siku moja wenzangu, nikawaambia jamani, tumeachiwa mgodi. Wangapi wanaujua mgodi? Tunaujua mgodi wangapi? Wote tunaujua eh?
Ndiyo.
Sisi tuliachiwa shule na mambo mengine ya kuendesha, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujaenda nje ya maono ya mbeba maono, na ndiyo maana tunafanikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Amina Baba.
Kanisa ni maono ambayo Bishop aliacha. Vyote vikubwa tumeachiwa, lakini kikubwa zaidi tulichoachiwa ni kanisa la Mlima wa Moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa hili haliwezi kuendelea bila mimi na wewe kushikamana na kuhakikisha tunalijenga na tunasonga mbele.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina Baba.
Bishop peke yake mtamchosha.
Ndiyo.
Bishop naye ana mambo yake. Bishop ana familia ya kuangalia. Bishop ana baba wa kumwangalia.
Ndiyo.
Manake mzee saa nyingine anakuja amechoka, anahitaji kuwa na mama kwa ukaribu zaidi. Na hapo muda huo huo unampigia simu akuombee.
Yes.
Hapo sasa
Ndiyo.
mbaya eh?
Sana.
Anahitaji maombi bishop wetu.
Amina.
Anahitaji ushauri, sio ushauri tu ili mradi ushauri.
Ndiyo.
Mpe ushauri mzuri. Toa ushauri wa kujenga, sio ushauri wa kubomoa.
Yes.
Ushauri wa umbea kanisani hautakiwi.
Hey.
Kuna umbea wa aina mbili. Kuna umbea wa kumtukuza Mungu na kuna umbea wa kumkasirisha Mungu.
Ndiyo. Mungu.
Lete kanisani umbea wa kumtukuza Mungu.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.